Yes, hizi show zinazoendelea kufanyika kwenye Wasafi Festival bwana, zimekuwa ni show ambazo zinavutia kiukweli. Watu wanajitahidi kuonesha uwezo wao kwa ukubwa wao, pia kufanya kitu kizuri na kuhakikisha wanapata burudani wananchi waliosogea katika mazingira yale. Sasa kupitia show hii ya Wasafi Festival ama hii tour ambayo wanafanya kwenye mikoa kadhaa hapa Tanzania, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni icon kubwa sana na ni wasanii ambao wamejichukulia umaarufu mkubwa sana na kuitangaza Tanzania vizuri. Sasa kutokana na kile ambacho kinatakiwa kufanyika stejini kuhakikisha burudani inatoka kwa usahihi zaidi ama kwa ukubwa, sasa msanii Diamond Platnumz ametengeneza jukwaa kubwa na kufanya ubunifu mzuri ili kuhakikisha mziki wake unafika mbali, lakini pia kuhakikisha wananchi ambao wamelipia kiingilio chao hawapati kuboeka, wanapata burudani ambayo inazidi hata kile kiwango ambacho wewe umeambiwa kwamba utalipia shilingi kadhaa, lakini unafika mle unakutana na bonge moja la surprise. Sasa surprise waliofanyiwa watu wa Mbeya na Diamond Platnumz ni kubwa sana, na hii imeacha historia pale Mbeya. E bwana, kama unavyoona jinsi ambavyo stage zilivyopangwa, jinsi container zile zilivyowekwa pale, ubunifu ni mmoja mkubwa sana. Tumezoea kuona nchi za wenzetu wakifanya ubunifu kama huu na hata zaidi ya hapa, lakini kwa jitihada ambazo zinaendelea hapa Tanzania, basi wanajitahidi sana katika kuwekeza kuhakikisha sanaa inafanyika kwa uzuri zaidi na stage zinakuwa kubwa. Lakini hii mimi naitazama kwa mbali, naitazama mbali sana kuona hata serikali pia ikiingilia kati ikatengeneza stage kubwa kama hizi ama kumbi ambazo zitakuwa na kivutio kizuri, eneo kubwa kwa ajili ya wasanii kuonesha ubunifu wao, itakuwa ni swala jema sana. Asante sana kwa kufuatilia Emp Digital. Unaweza pia kushare na wengine taarifa kama hii, lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea kupitia Emp Digital. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kushare taarifa kama hii. Tunakushukuru sana na tukutane tena katika wakati ujao.